Vipilipili, vidimdim, vipotipoti na viona kwa mzee wa utopolo. Kwema?
Bwana, unaona mpaka anajipepea na kimfuniko hiki. Baba, supu ya ngamia tamu. Yaani jasho linanitiririka tu mpaka sasa hivi. Yaani nimekula mpaka nyingine nimesaza. Bado ipo kwenye bakuli humu. Maana watoto wa Mudi walikuwa wanasema oh, ngamia wenyewe wachache. Mimi nimekula mpaka nimesaza mpaka sasa bado namalizia malizia. Natamani nimpelekee hadi mitoto ya Mudi. Bwana. Hizi raha zinapatikana huku tu kaka. Watoto wa Mudi kule ni mateso matupu. Alafu unajua ngamia kwanza ana hadhi. Misimu iliyopita tulikuwa tunachinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, lakini msimu huu tukaamua tuchinje ngamia. Alafu ngamia mwenyewe ukiangalia hapatikani Tanzania, hapatikana bara la Asia kule. Kule Misri kule. Unaona jinsi gani kwamba kwanza ujaji wake wenyewe hapandi lori, hapandi kimbinyiko, anapanda ndege. Wameteremka juzi Mwalimu Nyerere International pale. Mimi sili kondoo wala mbuzi. Yaani utamu ulio na huyu, utamu wa vanila, oh, yani ni mtamu kweli kweli.
Goli mbili.
Bada mtoto wa Mudi sasa hivi kwangu mimi yule kama mwembe wa uani tu. Watoto wa Mudi kwangu mimi kama mwembe wa uani, nikitoka nje natikisa tu.
Unakuwaje?
Ushawahi kushuhudia mwembe ambao maembe yashaiva? Upige hata na sonzo. Wewe ukifika unakamata shina unatikisa maembe kama yote chini. Mtoto wa Mudi kama pombe ya ngomani muda wote anajichotea tu kaka. Timu ile ni mbovu kaka. Kuna msemo mmoja alikuwa anautumia hapa katikati hapa kabla tarehe 25, walisema Yanga hawezi kutangaza ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Sasa tunawauliza, Mpanzu juzi alikuwepo pale ama hakuwemo? Mimi mpaka dakika 45 za kwanza Mpanzu sijamuona uwanjani, nilikuwa naona kikaptula kinazunguka uwanjani, nikasema huyu yeye yule. Lakini nimekuja kumuona baada ya kupetekana ile penalty. Sasa Pacome wakati anakwenda kuipiga ndo Mpanzu akaanza kumchanga, akamwambia brother, tuonee huruma. Nani akamwambia wewe, mimi ndo master professor, sikabu ya ovyo ovyo kiolela olela, acha niwanyoe. Sasa ukitaka kujua yule ni profesa, anapaa. Ukitaka kujua ni profesa, anatamba utotoni, anatamba ukubwani. Mtoto wa Mudi anatamba utotoni tu. Mtoto wa Mudi kapanda pande za utotoni kule. Alivyokutana na Kulungwa, angalia nilivyomfua juzi pale. Nimepa Bob. Mtoto wa Mudi anapanda kwa wale Dodoma Jiji, anatamba kwa yule mfunga madishi Azamu, anatamba hata Black Star mwenyewe yuko bora. Kwa mtoto wa Mudi anatamba huko viwambazani. Kwenye sebule atambi. Kwangu mimi yule mtoto yule nishamwambia ni mtoto. Alafu mtoto wa Mudi, mimi kwangu mimi yule mtoto ni mtoto. Yaani mimi ni mkubwa. Sema mtoto wa Mudi anataka tuishi nchi kama Kambale. Tunajua Kambale alivyo. Baba ndevu, mtoto ndevu, mjukuu ndevu. Ni vitu ambavyo viwezekani. Sasa hapa maji mafuta na mafuta shajitenga. Mtoto kashajulikana, mkubwa kashajulikana. Na hii ligi imeshaisha. Toto la Mudi sasa hivi limekuwa mama la nyumbani, Latifa linapika pika nyumbani. Lakini kidume bado nina safari ya kwenda kuchukua kombe la Golden Leaf lingine. Siku ya Jumapili na kwenda kumlipia. Unakumbuka alikutana Singida Black Star na wale watoto wa Mudi Babati kule. Kala tatu mzuka kule mtoto wa Mudi. Kwa hiyo mimi nakwenda kumlipia siku ya Jumatatu. Unajua siku zote mtoto anavyoteleza, babu nakwenda unasawazisha. Sasa siku ya Jumapili mimi nakwenda kuyalipia yale mazamba aliyofanywa mtoto wa Mudi. Nakwenda na mbufuo ile Singida Black Star, nabeba kombe. Sasa wakati narudi nachanganya na ligi, nachanganya na FA. Sasa hiyo convoy siku ya Jumatatu, gari safari hatujaagiza Uganda, tumeagiza Uswizi, ina rosheni 4. Hiyo siku ya Jumatatu nakuja kusimamisha mji. Tanzania lazima isimame siku hiyo. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambie
Ukiangalia walivyoleta timu pale kama vile mechi uko kwa Waitai kama wamefusiwa fulani vile.
watoto wa Mudi tuliwaambia wafate kipengele nyui kinachosema lete timu kwa muda mwafaka. Hata hiyo tarehe 8 yenyewe ile mechi ilikuwa inakwenda kuisha tarehe 8. Sasa angalia tarehe 8 limekimbia nini? Jumaa ngapi? Jumatano kaja kutafuta nini? Kwa sababu alichokidai siku ya Jumaa ya tarehe 8 ndicho alikifanya juzi. Kwa sababu tarehe 8 alisema hajafanya mazoezi. Ah, juzi alifanya mazoezi pale. Mbona hajaja hajafanya mazoezi? Kwa lile toto lioga, wao walikuwa na kina Debora wenye mafua. Hey, walikuwa waoga kubufuliwa. Sasa tarehe 8 wao wanakubali kupakatwa, wanakubali kukandwa. Sasa ndo nini sasa? Sasa mtoto wa Mudi mwambie akatambe pande zile, pande zetu atambi. Kelele mwisho Chalinze. Ukija mjini unamkuta Yanga anatamba tu. Nani kama Yanga? Makombe kama yote. Mtoto wa Mudi ukitaka kujua ni mbovu, ngoja nikuhesabia. Mtaa wa Jamii kakamata nafasi ya pili. Kombe la shirikisho kakamata nafasi ya pili. Kwenye ligi kuu nafasi ya pili. Hiyo si mashine ya kusaga hiyo. Wewe muda wote uko sehemu moja tu. Mimi nimebeba makombe yote. Sasa mtoto wa Mudi kama jiamini, mwambie aingie finali tena kwenye FA, kwenye ngao ya jamii.
Kwa sana kumfananisha Mpanzu na Pacome, ili swali ishia hapo.
Kwanza kumfananisha Pacome na Mpanzu, mpira Tanzania mnakuwa mnaushushia hadhi. Yaani mlinganishe master na ule mzurulaji. Yaani wewe Pacome mlinganishe na Mpanzu.
Kuna mzulaji.
Acha wewe. Yaani Pacome mmoja ni sawasawa ile timu nzima ya watoto wa Mode. Pacome mimi sina yule master kwenye mechi ya juzi Ametoka na goli moja na assist moja. Haya, nitajie kule kwao. Nani katoka na goli hata la kuvizia au katoka hata na assist nani? Hamna. Kwa hiyo Pacome ni mtu mmoja, ni mtu mmoja na nusu, ni mtu mbabi. Kwa hiyo waambie watoto wa Mode, wakitaka raha kama hizi waje ungane na sisi, vinginevyo wataendelea kupata mateso sana. Hii Yanga hivi, Yanga walione kombe pale, analiachaje? Kwa mfano analiachaje? Ati kondo mani mamwambia mtoto wa Mudi, siku nyingine akiona mzigo uwezi, mwambie asilete timu mbovu uwanjani mara tano mfululizo. Yaani mara tano mfululizo ni kama ni mtoto katoka form 1 mpaka form 6. Si mara ngapi unanielewa sijui. Mara tano ni mtoto kutoka form 1 mpaka form 6. Ile timu ni mbovu kaka. Mimi
Kabla ya kuingia uwanjani kulikuwa na msongamano, kuna baadhi ya mashabiki wako hapo hawataki kuja uwanjani, wengine walikuwa wanataka kuja uwanjani. Mangungu kaita timu uwanjani, sasa hivi watu wanamlaumu.
una mlaumu Mangungu wa bure. Ile timu kwanza hajaisajili Mangungu, wamlaumu bosi wao nani? Mudi yule. Yule ndo mtoa pesa za kuwasajili. Hebu angalau ukitaka kujua yule Mudi cha kubanga. Anasema yeye ameifadhili ile timu. Lakini tumemwona Mpanzu juzi juzi kaja kwa njia ya vikoba miezi 4. Anakwenda kumlaumu Mangungu wa nini? Kwa hiyo nimwambia Mangungu asiteteleke na wale wauni, aongoze ile timu na ikiisha miaka yake agombee tena. Nimekwambia ile juzi ile wange wamelalamika, watoto wa Mudi wamelalamika sema, "Ye Simba, bora mngetuambia kama kuna mechi, hata mnakuja kutuambia saa 9 maana yake nini? Bora mngetuambia mapema tungekuja uwanjani. Wanakuja kuambia saa 9. Bwana sisi tulikuwa tunawahamasisha njooni mechi iko pale pale. Maana mimi ndio nilikuwa mwenyeji wa mchezo. Na tiketi tulikuwa tumeshaziweka hadharani. Wao wenyewe tu ndio walikuwa wanaiamini timu yao mbovu, ndio maana hajaja. Lakini timu ilikuwa wazi. Hey, wao walikuwa amini kwa sababu walijua kabisa Yanga hawezi kuishia misimu mitatu. Yanga lazima achukue mara 4, na tuambie bado misimu 6. Hii si mara 4, bado misimu 6. Tunakwenda kubeba misimu yote misita, tukichangana hii minne 10. Kwa hiyo wale tale
Walikuwa wanajenga timu, wanakwambia msimu ujao utakuwa wa moto.
sasa unaona baada ya kipigo kile kule kwao sasa hivi kumewaka moto, wanabomoana. Kwa msimu ujao wanakwenda kuijenga tena timu. Yaani wakati wao wanaijenga, si tunazidi kubeba. Wewe hujasikia kama nani Mbappe anataka kuja Yanga? Hauna taarifa wewe. Mbappe anataka kuja Yanga. Hivyo wewe una nani? Soa anakuja Yanga, Faisal Yanga. Sasa msimu ujao ugali wa moto, mboga ya moto. Hapa Mpanzu kule Fei mtoto muda anatoka kwenye mechi hiyo.
Pazito hapo.
Hey, Mpanzu ule pale Fei kule kule. Nimekwambia msimu ujao mtoto wa Mudi achomoki tena. Ngao ya jamii anakimbia, mzunguko wa kwanza kwenye ligi anakimbia, na kwenye mzunguko wa pili anakimbia. Ile timu wakitaka wawe bora, wasubiri baada ya misimu 10 ndio watakaa bora. Lakini misimu 10 wasubiri.
Itakuwa bora.
Hey, yani kwa misimu hii karibuni ya baba, ile timu bado ni mbovu. Kwa sababu ninapokueleza sasa hivi kuna waka moto kule kwao. Fire hatari. Ile timu bado ni mbovu. Waambie bado misimu 6. Bado naendelea kubeba ubingwa tu. Nani kama Yanga kaka? Sasa yule mtoto yule Singida Black Stars siku ya Jumapili watatueleza ni kwa nini mbwa mkali, kwa nini hana mapembe. Mimi nakwenda kumbufua mapema tu kaka. Mechi maisha ile. Siku ya Jumapili tunafanya kombo ya kuva mtu kwenda Zanzibar. Mechi maisha ile kaka. Nani kama Yanga? Yanga ni lidude likubwa sana. Sisi ndiyo Yanga. Mlete mtoto wa Modi. Bane, mimi nazidi kula supu namna hii. Naendelea kula supu.
Utopolo. Shukrani sana.
Baba mimi naendelea kula, mimi naendelea kula.